Mwamba wa haki, mwamba. Haleluya. Mwamba, anaponya mwamba. Haleluya. Mwamba wa ushindi, mwamba. Haleluya. Mwamba, hauwezo mwamba. Haleluya. Mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya. Anayeponya, anayeinua mwamba. Haleluya. Mwamba, mwamba wa ushindi, mwamba. Haleluya. Mwamba, mwamba wa utakaso, mwamba. Haleluya. Mwamba, mwamba wa urejesho, mwamba. Haleluya. Wewe ndio mwamba wetu, wewe ndiwe kimbilio letu Bwana. Hakuna mwamba mwingine. Mwamba unayeinua ni wewe, mwamba unayetakasa ni wewe. Tunakukimbilia Bwana, tumekukimbilia Bwana, tukaone ukuu wako, tukaone rehema zako, tukaone ushindi wako. Wewe ni mwamba wetu, mwamba wetu ni wewe, kimbilio letu ni wewe, msaada wetu ni wewe. Pokea sifa Bwana. Bwana, pokea sifa. Jina lako, jina lako litukuzwe. Ee Bwana, pokea sifa. Bwana Yesu, oh, jina lako Bwana.
Sifa. Pokea sifa Baba. Jina lako Bwana. Eh, Bwana. Pokea sifa Baba. Pokea sifa Baba. Jina lako Bwana. Eh, Bwana. Eh, jina lako Bwana. Inua mikono yako juu. Kila madhabahu ya kwenu ambayo yanakuhangaisha, kila madhabahu ya jangwa katika maisha yako, katika jina la Yesu, na ya haribu yakavunjike kuanzia leo katika jina la Yesu. Madhabahu ya jangwa katika maisha yako yakavunjike katika jina la Yesu. Madhabahu ya ukavu katika maisha yako yakavunjike katika jina la Yesu. Bwana akanyeshe mvua, Bwana akanyeshe mvua katika maisha yako kuanzia leo. Chemchemi za baraka zikatiririke katika maisha yako katika jina la Yesu. Nafungue mikono yako katika jina la Yesu. Nafungue mikono yako katika jina la Yesu. Nanena utajiri katika mikono yako. Kila roho wa umasikini akaondoke katika jina la Yesu. Kila roho wa kukataliwa akaondoke katika jina la Yesu. Nanena kibali cha Mungu katika maisha yako. Nanena kibali cha Mungu kwa maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Ukuu wa Bwana ukatawale juu ya maisha yako. Nyota yako ikang'ae katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu navunja umasikini. Kuanzia leo anza kuimba wimbo wa utajiri katika maisha yako. Anza kuimba wimbo wa utajiri katika maisha yako. Kwamba hii mikono itaendesha gari katika jina la Yesu. Itaendesha magari katika jina la Yesu. Pokea nyota yako irejee katika jina la Yesu. Umeokoka wewe? Piga magoti yako. Maisha haya pia ya Yesu hauyawezi. Nimeona giza kubwa sana katika maisha yako. Na hilo giza lazima litaondoka. Ndio mwangaza wa Bwana wa kuongoza katika maisha yako. Maneno ya mambo ya kuandamana na mapepo kila wakati, kuota ndoto mbaya zikafike mwisho katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, nisamehe dhambi zangu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Baba, katika jina la Yesu nakabidhi mwanao mikononi mwako, kamsimamishe imara katika jina la Yesu. Nyota yake ikarejee, kila mandoto yote chafu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kuanzia leo yakaondoke katika jina la Yesu. Kuanzia leo utaanza kuota ndoto nzuri katika jina la Yesu. Nanena urejesho wa maisha yako katika jina la Yesu. Kila giza likaondoke katika maisha yako, ukaone mwangaza wa Bwana kuanzia leo katika jina la Yesu. Kila maroho ya rejesho, kila maroho ya kukataliwa yakafike mwisho, yakafike mwisho katika jina la Yesu. Nanena kibali, nanena kibali, nanena kibali.
Kibali cha Mungu kikutawale. Popote utakapokikanyaga mguu wako utakubalika kuanzia leo. Chochote utakachofanya na mikono yako kitakubalika kuanzia leo katika jina la Yesu. Nanena baraka katika maisha yako. Nanena baraka katika maisha yako kuanzia leo. Baraka na zikakuandama katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila sura uliovalishwa shetani naifuta katika jina la Yesu. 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 Na kuvalisha sura ya utukufu kuanzia leo katika jina la Yesu. Kuanzia leo milango yako ikafunguke katika jina la Yesu. Kuna kitu kimoja nitawaambia kanisa. Unaposimama kwenye madhabahu haya na kusema kwamba nitatenda kitu na utii, Mungu huwa anaanza kufungua milango. Kuna watu niliombea hao hapa wawe matajiri, lakini ni wachache sana walitii sauti. Haleluya. Kuna watu walisimama hapa na kusema, mchungaji, kuanzia tuombee tutakuwa tunatoa sadaka 1,000. Na nikaona mmoja aliyesema hivyo, sadaka nyingine akatoa 50. Unachunga sana kile unachosema mbele ya Mungu. Haleluya. Kama unasema kwamba Mungu niweze ni unatoa sadaka 500, kuwa mwaminifu. Utajiri unaanzia hapo. Ukisema nitakuwa natoa shilingi sadaka ya shilingi 200, kuanzia hapo toa hiyo 200. Kama sadaka yako kuna Mungu atakuwezesha kutoa shilingi 100, toa hiyo 100 na utaanza kuona. Tuliposema niliona tu uaminifu kwa mtu mmoja. Yeye alisema moyo wake kwamba Mungu niwezeshe niwe natoa shilingi 500 kama sadaka. Na nimeona uaminifu ndani ya moyo wake. Mungu anaona uaminifu ndani yake. Na huo uaminifu kuanzia leo utajirisha. Chochote ambacho shetani amechukua kwako kinarejea kuanzia leo. Kinarejea kuanzia leo katika jina la Yesu. Mipaka yako ikafunguke kuanzia leo. Mipaka yako ikapanuke kuanzia leo. Kila giza likuondoke katika jina la Yesu. Yote aliyochukua mali yako, popote alipo akarejeshwe kwa moto. Akarejeshwe kwa moto katika jina la Yesu. Walio kinyume chako, wanaopigana na wewe, natuma moto juu yao kuanzia leo katika jina la Yesu. Mipaka yako ikapanuke kuanzia leo na uanze kuimba wimbo wa ushindi. Kinywa chako kitajaa ushuhuda kwa yale Mungu anayetenda katika maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, niwezeshe kusimama imara kuanzia leo katika jina la Yesu. Nipiganie majaribu yote kuanzia leo katika jina la Yesu. Bwana, nakabidhi mwanao mkononi mwako Bwana. Namwombea nguvu mpya katika safari hii katika jina la Yesu. Majaribu yasikurejeshe nyuma katika jina la Yesu. Nanena kibali katika maisha yako. Nanena kibali katika maisha yako katika jina la Yesu. Kila mambo unayeng'ang'ana nayo kuanzia leo, hautang'ang'ana tena. Bwana atakupigania kuanzia leo katika jina la Yesu. Keti chini. Baba yetu wa mbinguni, yanipasa nishukuru kama ni wewe nisingelipata, singelikuwa, singelikuwa ni wewe, singelipata. Singelikuwa ni wewe, singelipata wokovu. Singelikuwa, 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 Kila maroho ya kuzimu na yaharibu katika jina la Yesu. Yakamwachilie mwanao, yakamwachilie mwanao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yakamwachilie mwanao katika jina la Yesu. Anza kuja Kenya, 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 Kenya. Kenya, Kenya, Kenya. Katika jina la Yesu. Pepo ya kuzimu yakamwachilie, achilia yeye, mwachilia yeye katika jina la Yesu, achilia yeye katika jina la Yesu. Kila maroho ya kifo mwachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwachilie sasa, mwachilie sasa katika jina la Yesu. Kweli mama yake, katika jina la Yesu, madhabahu yote ya kuzimu, achilia yeye kuanzia leo katika jina la Yesu. Nani wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani wewe? Wewe ni nani wewe? Achilie katika jina la Yesu. Na nena uhuru wako kuanzia leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na nena uhuru wako katika jina la Yesu. You are free. Jesus name. Keti yetu. Kinywani mwangu Bwana niimbe sifa zako na kuabudu na kuabudu wewe uketie juu ya yote, sifa hizi zikae kinywani mwako, wimbo ukawe manukato. Wewe uketie juu ya yote, sifa hizi zikae kinywani mwako, wimbo ukawe manukato. Yes, kuna watu hapa wataimba nyimbo. Kuna watu hapa Mungu anaweka nyimbo za ushindi kwenye vinywa vyao. Kuna watu hawa hapa ambao maisha yao yatakuwa kama manukato. Kuna watu hawa ambapo maisha yao yatakuwa na utukufu wa hali ya juu, maana Mungu anaweka wimbo mpya ndani yako. Mungu anaweka wimbo ndani yako. Mungu anaweka wimbo mpya ndani yako. Kuanzia leo utaimba wimbo mpya, utaimba wimbo mpya katika jina la Yesu. Yes. Nataka tujiandae katika kumtolea Bwana, na kabla tumtolee Bwana, tusome tu andiko moja katika Malaki 3.
Mstari wa 8. Je, ni sawa mtu kumdanganya Mungu? Haleluya. Leo nataka tuone watu ambao wanazungumza ukweli. Kama hujaimdanganya Mungu, inua mkono wako juu. Kwa hivyo hapo wote ni wao. Wote wamemdanganya Mungu. Haleluya. Hebu imagine unamdanganya Mungu. Wengine wanasema tunamdanganya Mungu kwa njia gani? Haleluya. Wakati ambapo unapata mshahara wa shilingi 1,000 na unatoa shilingi 50 badala ya 100, umemdanganya Mungu ama hujamdanganya? Haleluya. Wakati wewe unapata shilingi 10,000 unatoa shilingi 100 kama fungu la kumi, umemdanganya Mungu ama hujamdanganya? Haleluya. Toa zaka kamili. Na maisha hapa ya watu wengi yanaishi ukavu, yanaishi kama jangwa kwa sababu wamemdanganya Mungu. Amen. Imagine tu kwamba Mungu anakuambia sehemu yangu nipe, nipe sehemu yangu, nami nifanye maisha yako yawe kama hayo. Mimi huwa nashangaa hati watu wale ambao hawajaokoka ndio wanakuwa wamebarikiwa zaidi, na hao watu ndio wanajua kutoa zaidi. Amen. Mimi nilisema wacha niwe mtoaji. Haleluya. Nilisema wacha niwe mtoaji, hata kama nini liwe liwalo, wacha niwe mtoaji. Hata kama nitatoa ile yenye iko kwa mfuko yote, wacha nitoe, nibaki bila. Maana nilijua kuna nguvu katika kutoa. Haleluya. Maandiko yanasema ni heri kupokea kuliko sikia. Eh? Ni heri kupokea kuliko, ni heri kutoa kuliko kupokea. Haleluya. Maana unapotoa unafungua milango ya kupokea. Haleluya. Kuna watu ambao katika vyumba vyao unakutaka wakati mgeni anagongagonga, haleluya, anapogongagonga ameekelea sufuria ya ugali, lakini mgeni anapoingia tu hivi, anapoona mgeni anabadilisha maji ya ugali na kuwa chai. Haleluya! Kwa sababu ya nini? Uchoyo. Na watu wachoyo wote wanaishi tu hivyo, maisha yao yanakuwa tu hivyo tu. Hata kama ni nguo tunazo nguo anazipanga kama tu zile za kuomba. Sio nguo nikawe nayo, kama ulivyosema. Sio nguo nikawe nayo. Haleluya. Akiona nguo yako vizuri, hiyo nguo si nibariki nayo. Wewe unangoja kubarikiwa na unabariki nani? Haleluya. Ukiona mtu wako ati wewe huwezi shuka nywele, lakini ukiona mtu ameshuka nywele nzuri, pisi unasema sio pisi ukitoa utanipatia. Sio wivu ukitoa utanipatia. Unangoja itolewe kwa kichwa upatiwe. Wewe huwezi weka yako. Kuna kitu kimoja sana niwaambie leo. Na mnisamehe, nawapenda sana. Mama Boni, wewe ni sister yangu. Hata mimi nikikuchongoa unafurahi tu. Mimi ni sister yangu, wewe ni brother yangu. Haleluya. Ninyi wote mnanyoa nywele kuanzia leo msinyoe. Nawapa siri katika jina la Yesu. Msinyoe. Haleluya. Aminini Mungu kwamba mnapata pesa za kufanya nini? Eh. Kuna watu wa saloni ni shilingi ngapi hapa? Mmoja ni huyu. Haleluya. Mwingine ni nani? Mwingine ni huyu Skola. Amen. Kama wewe unataka kusukwa nywele, ambia nani akusuke. Ambia Skola akusuke. Amen. Tumekubaliana? Eh? Mimi nataka mbarikiwe. Kuna ufunuo nataka niwapatie. Watu wengi ambao hawaolewi ni wanaume wengi wananyoa kwa wananyoa nini? Wamenyoa nini?
Nywele. Yes. Maana roho ya kiume inaingianga ndani yako. Mtu anapokuona anaona mwanaume mwenzake. Nasema mambo yalikuwa ndani ya roho. Hmm? Hata ikuona hata anasema niaje bwana, niaje bwana. Ameona mwanaume mwenzake. Haleluya. Kwa hivyo hakuna stori zingine hapo. Niaje bwana. Uko poa? Unasikia mtu ameambia hapa niaje bwana nitaka. Haleluya. Kuanzia leo tumekubaliana kuja kunyoa. Mama mbona? Tumekubaliana. Hiyo ikitoka hapa nataka kuona peace nzuri hapo. Eh. Sikola atamsuka. Eh, atamsuka. Haleluya. Kanisa hii nataka watu wote wabarikiwa. Sema tutabarikiwa katika jina la Yesu. Kama umekuwa ukimdanganya Mungu, sema leo, kuanzia leo sitakudanganya Mungu. Hebu inueni mikono yenu kama mmeamua kwamba mtadanganya Mungu. Na kama utaendelea kudanganya, mimi Mungu asinilaumu. Haleluya. Kenye umeahidi mbele ya Mungu toa hicho. Ndio naambia kuna wakati watu niambia watu hapa, wewe usikimbilie kusema. Lakini unakuja kusema mimi niambie, mimi nitakuwa kila saa nitakuwa natoa nini sadaka kama natoa pesa ngapi? 1000. Mimi nitakuwa natoa pesa ngapi? 500. Mimi nitakuwa natoa zaidi pesa ngapi? 200. Na ukasema mbele ya Mungu na nikakuombea. Sasa kuna watu wanajirani. Haleluya. Nataka kama una fungu lako la kumi, inua juu. Kama una fungu lako la kumi, inua mkono wako juu. Kama wewe ni mwaminifu mbele ya Mungu, una fungu la kumi, inua mkono juu. Wacha kukula mbegu. Wacha kukula mbegu. Wacha kukula mbegu yako. Inua juu. Wapatie bahasha, fanya hapo. Oh, wapatie bahasha. Inua mkono wako juu vizuri, ionekane upewe bahasha. Usikule mbegu yako. Unajua mtu anapolima shamba na anakula mpaka mbegu, next time anapanda nini? Haleluya. Okay, wakiendelea kupekua bahasha zao, nataka ushike sadaka yako mkononi mwako, inua juu, nataka utoe sadaka. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako mkononi mwako, usimame juu. Na usimame, simama, simama. Shika sadaka yako, usimame juu, inua sadaka yako juu. Nataka kuombea. Yes. Hallelujah. Inua sadaka yako, nataka kuomba. Nataka kuombea. Inua vizuri sadaka baba. Kama unajua hii sadaka ni kama manukato, ni sadaka ambayo ni ya dhamani. Inua juu. Baba, katika jina la Yesu nakabidhi sadaka mikononi mwako Baba. Nabariki kila mkono ambao umeinuliwa katika jina la Yesu. Kwamba maisha yake haitarudi chini kuanzia leo katika jina la Yesu. Leta sadaka yako hadi kwa Baba yetu.
Aweza. Wewe ambao umebeba sadaka yako kwenye simu, chukua simu yako, tukupe nambari 0721 777 388, 0721 777 388. Okay, tuingie kwenye, nataka tukusoma maandiko kwa ufupi. Naomba msimame tunaposoma maandiko. Ufalme wa mbingu unahitaji watu wenye bidii, wenye nguvu, si watu wamelegea legea. Amen. Biblia zetu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Ni nani na Biblia ya Kiswahili hapa? Inua juu. Okay, ni nani na Biblia? Kama una Biblia inua mkono wako juu. Inua mkono kama una Biblia. Okay, inua Biblia juu. Hallelujah. Haya, yule ambaye ako na simu ya Biblia, kwa Biblia inua juu. Inua juu. Kama una simu inua juu. Amen. Na Mungu awasaidie pia muweze kununua Biblia. Maana kuna watu ambao huwa wanaaibika kubeba Biblia. Yesu, unakuta mtu hata Biblia yake anaweka ndani ya juala ya black. Anabeba hivi ndani ya juala ya black. Eh? Na anaficha kabisa mpaka afike kanisani. Hata akitoka kanisani anatembea mbio sana, ameficha Biblia. Maana kule nje hajulikani ameokoka. Kuna jamaa niliambia, nilikutana Nairobi pande ile, nikamwona pale akasema, "Daniel, Bwana asifiwe." Jamaa aliniangalia hivi. "Daniel, Bwana asifiwe." Alipokuja karibu, kuna nafasi ya sauti kubwa hivi wewe. Singeninulia kama kwa Bwana lazima useme na watu mzima watu wasikie. Haleluya. Kuna watu ambao hawatakagi kusikika huko nje wameokoka kwa sababu huko nje hawajaokoka. Haleluya. Na huko nje wanajulikana hao ni watu hawajaokoka. Kama ni wandugu hapo wakitoka hapo pia unaona kama yule ndugu mmoja nilikutana naye siku nyingine, yeye anakuwa toka sigara yake vizuri. Aliponiona alisuka namna hii, badala ya kuzima akaingiza kwa mfuko kama kama na watu. Bwana asifiwe ndugu. Bwana sana mchungaji. Mimi nimeokoka. Napenda Yesu. Na mfuko anachomeka. Nikamwambia ndugu, bwana toa hiyo kitu. Najua uko na sigara kwa mfuko, acha kuchomeka bure, toa kwa mfuko. Na akatoa. Na nikamwambia hiyo kitu sikusahau. Na nikamwombea kwa baraka. Na nashukuru Mungu kwa siku hiyo aliwacha. Haleluya. Yes. Kuna watu ndio wana kanisani wameokoka lakini huko nje hawajaokoka. Haleluya. Amen. Kuna wengine hapo wakiwa kanisani hapo, wakiwa kanisani hao wameokoka tu ni kutenda. Hata wakiomba wanaekelea mkono hapo. Lakini yuko chini tu huko akanyaga tu mlango hapo nje. Eh? Tu mlango hapo kidogo mlango mpya. Wewe ni Fulani, nani kwa fulani, kwa rudia tena, rudia tena. Ndio mimi ni nani? Na nakucheka na kwa jina la Yesu. Haleluya. Katika Biblia Deuteronomy 34 inasema hivi, ni Biblia ya Kiswahili, nataka nisomee Kiswahili yake. Deuteronomy 34 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati 34 verse 1 to 4 inasema, Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu mpaka mlima Nebo hata kilele cha Pisga kukabili Yeriko. Bwana akamwonyesha nchi yote ya Gileadi hata Dani. Verse 2 inasema, na Naftali yote na nchi ya Efraimu na Manase na nchi yote ya Yuda mpaka bahari ya magharibi. 3. Na Negebu na uwanja wa bonde la Yeriko, mji wa mitende hata mpaka Soari. 4. Bwana akamwambia, hii ndiyo nchi niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nikisema nitawapa wazao wako. Basi nimekuonyesha kwa macho yako, lakini hatavuka huko.
Lakini hutafika huko. Haleluya. Katika Biblia nyingine imesema kwamba ina jina lingine, lakini Biblia inasema kwamba basi Musa akaondoka kwenye tambarare. Tambarare. Biblia yako inasemaje? Kwa mstari wa kwanza, basi Musa akaondoka kwenye mstari wa kwanza tu tusome tu.
Musa akapanda kutoka uwanda wa Moabu.
Basi uwanda. Kuna Biblia inasema uwanda, lakini kuna zingine inasema tambarare. Haleluya. Mimi nataka kuzungumzia jina tambarare. Haleluya. Kutoka mahali tambarare. Haleluya. Kutoka kwenye sehemu tambarare. Tuketi chini. Kuna watu wanauliza uwanda ni nini ama tambarare ni nini? Haleluya. Tambarare ni sehemu ambayo iliyonyoka. Hiyo sehemu haina maporomoko, hiyo sehemu haina milima, inaitwa tambarare. Haleluya. Nazungumzia kuhusu kutoka kwenye maisha tambarare. Haleluya. Kwenye kizungu wanasema comfort zone, mahali ambapo hata ukitembea huwezi choka. Haleluya. Mahali ambapo hata ukitembea namna hii hauna wasiwasi ya kwamba unaweza hata ujikwae namna hii uanguke. Ukitembea unatembea vizuri, maana ni mahali tambarare. Jinsi wakati tumeweka tiles kwa nyumba hii, unakutana hata ukitembea kiatu yako, hata kama umepiga rangi, unawaambia kwamba hiyo mara kiatu haitaingia vumbi, maana mahali penyewe panakaa tambarare. Haleluya, tambarare, tambarare. Unapotembea hivi wewe hauna wasiwasi, uko very comfortable. Kuna watu ambao wanafurahia sana maisha tambarare, lakini wanasema kwamba Mungu akamwondoa Musa kwenye tambarare. Musa akaondoka kwenye tambarare akaenda kwenye milima, akaenda kwenye mlima, na pale kwenye mlima huko ndio Mungu alimwonyesha nchi ya Kanaani, na akamwambia kwamba hiyo ndiyo nchi niliyowaahidia wana wa Israeli. Haleluya. So unazungumzia habari ya kutoka tambarare. Kuna watu ambao wametosheleka sana na ile tambarare, ya kwamba yule mtu tangu alipookoka si lazima aombe, eh? Yeye anajua tu mambo yote Mungu atafanya nini, anashughulikia. Eh? Kama ni ndugu pale, yeye alipookoka yeye hawezi tafuta kazi, ataamka Biblia yake asubuhi, aende kwa mama fulani, mama fulani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimeona nimekutembelea kidogo nikutie nguvu. Na amekuja kwake saa 2. Huyu saa 2 hajaamka. Saa 2 yenyewe hata hajapikia watoto chai. Saa 2 yenyewe hata hajafua nguo. Ndugu amekuja pale asubuhi. Na amekuja na Biblia. Haleluya. Sasa dada anasema sasa leo nitapika chai kweli. Leo nitafua nguo kweli. Leo nitapeleka watoto shule kweli. Kuna ndugu ameingia hapa na anajiita mtumishi. Haleluya. Watumishi Bwana asifiwe. Akitoka pale ataenda kwa mwingine. Mama Junior, hapana asifiwe sana. Nimeona tu nikupitia hapa nikusalimie. Mama Junior hapa hivyo alikuwa anafua nguo. Anafua nguo, anafua nguo. Ndugu amekuja. Inabidi Mama Junior awachane na nini? Na nguo. Waende wakae na nani? Na yule ndugu kwa nyumba. Na hakuna kitu anakuambia. Oh, ukuja pale uende kupika chai, uende kupika chai, upike kwa ugali na kamega, akamata chakula. Atoke hapo aende kwa mwingine. Haleluya. Huyu ndugu hafanyi kazi, anataka kutafuta kazi. Anajua Mungu anafanya nini? Mungu ataleta. Haleluya. Ikifika mwisho wa mwezi landlord, hodi, nataka rent. Kwa hiyo maisha tambarare. Landlord, neno la Mungu linasema hizi nyumba ni zetu. Haleluya. Niambie kama yule landlord atasikiliza kwamba wewe umeshika Biblia, hiyo Biblia inatoka rent ndani yake. Haleluya. Biblia inasema kila neno, kila jambo na wakati wake. Haleluya. Kuna wakati wa kuhubiri na wakati wa kufanya kazi. Wewe umezoea maisha tambarare, utaenda pale ukikutana na mtu unasema, ndugu, sinibariki na naomba unibariki kwa shilingi 200. Na Mungu atakubariki. Ndugu, naomba sinibariki na hiyo makoti, naona kwa makoti mbili, sinibariki na moja. Ndugu, naona uko na viatu mingi, sinibariki na kiatu moja. Haleluya. Maisha tambarare. Maisha tambarare. Hutaki kuchoka, unataka kuwa mzigo kwa watu. Unataka tu kulala kwa nyumba usingizi. Kuanzia Monday mpaka Tuesday. Ndio ukipita kwa ndugu mwingine kwa Bwana sifa ndugu. Na hizi Mungu amenituma kwako nibariki. Mungu amenituma kwako nibariki. Haleluya. Huyu si Mungu. Huyu ni Mungu. Nasikia Roho wa Mungu amenizungumzia mwezi huu ndio unanilipia nyumba. Na uko na Biblia. Kuna watu ambao ni waganga kwa jina la Yesu. Haleluya. Ni waganga kwa jina la Yesu. Ninakwambia Mungu ameniambia unipatie dhabihu, unifungie wewe madhabahu, na anakupigia madhabahu na yeye mwenyewe hana madhabahu.
Wamezoea maisha tambarare, wataki kufanya kazi. Hao ni wachungaji wa kujiita. Hmm? Wanaitwa self proclaimed pastors. Watumishi. Haleluya. Mimi Mungu aliponiita hakuniambia nifanye kazi. Bibi akifika jioni, baba nani? Hakuna unga. Baba nani? Hakuna mafuta. Katika jina la Yesu. Mafuta inakuja. Ni watumishi. Na ninapotaka wadada wengi akisikia ni kuolewa na mtumishi anasema, mtumishi siwezi olewa na mtumishi. Eh? Olewa na mtumishi. Hiyo mzigo sitaweza. Hiyo milima sitaweza kufanya nini? Kupanda. Haleluya. Wengine akiingia kwa nyumba, hata hana nafasi na familia yake, yeye ni Biblia. Watu wanangoja sapa pale. Familia wanangoja sapa. Biblia. Baba nani chakula nini hapa? Wewe usinisumbue. Unaona mimi nasoma Biblia. Yeye anaamini Mungu ataleta. Mungu analeta. Musa aliondoka tambarare na akaenda milimani. Na pale mlimani alisikia sauti ya Mungu. Na Mungu akamuonyesha maono makuu na akamuonyesha nchi aliyomwahidia, aliyeahidia Israeli. Lazima tuchukue hatua. Haleluya. Lazima tuchukue hatua. Amen. Nasema lazima tuchukue hatua, tutoke tambarare, tuende kwenye milima, tuweze kusikia sauti ya Mungu. Kuna mambo hayakuji tu yenyewe, lazima utoke tambarare, lazima upande milima, lazima utafute Mungu. Haleluya. Kuna watu, kuna wimbo nasikiaga watu wakiimba hivi: kwa Yesu tambarare, tambarare, kwa Yesu tambarare, tambarare, kwa Yesu tambarare, tambarare, kwa Yesu tambarare, tambarare. Nani alikuambia kwamba wakati unaokoka mambo yanaenda tambarare? Hati kwa sababu wewe umeokoka kila kitu kitaenda nywele. Wakati umeokoka pale ndio utakuja kuolewa na pale mtu ambaye ako na nini na kakitu. Lazima upande milima. Haleluya. Lazima upande milima. Na milima lazima umtafute Mungu. Lazima uingie kwenye magoti. Yes. Naona wadada wakitaka kuolewa siku hizi, anaangalia mtu ako na kanini? Huyo jamaa amesota. Huyo jamaa amesota. Eh? Mimi siwezi kubali kuingia kwa shida. Haleluya. Wewe unaolewa na pesa ama unaolewa na mtu ambaye ako na... Hebu nikuulize wadada. Wadada, kama mtu anatafuta, unafaa kutafuta mtu ako mtu aina gani katika ndoa? Ukitafuta mume unatafuta mume aina gani? Ako na nini? Eh? Unafaa kutafuta mume mwenye bidii, mtu ako na vision. Haleluya. Maana anaweza kuwa na hiyo kwa kitu na hiyo kitu pengine ni ya kuiba, ni ya kuiba. Amen. Unaolewa na ndugu wako na ngari na pengine yeye ni makanika.
Mwenyewe akichukua hiyo gari, unajua makanika wamebarikiwa sana magari. Leo anakuja na kuona na Prado, kesho anakuja na Mercedes, kesho nyingine anakuta na nyingine inaitwa magari V8. Leo naambia leo nimeangukia, naambia nimeangukia. Wewe jamaa kuna kitu. Eh? Hata kuchukua na V8 akupeleka kwenu, naye anaenda road test, ameambia mwenyewe nimepeleka gari road test. Na magari mafuta si yake, ni mwenye gari ameweka mafuta ya road test. Akupeleke mpaka kule Chavakali. Uko tu. Musakuru yakuza n'umudoka. Eh? Yakuza n'umudoka. Kwa mara moja nasema hivyo. Hmm? Abene kindu, abene ki, abene mbesi. Haleluya. Wamesahau hiyo huyu jamaa ni makanika. Wakati wa kuingia kwa gari kwa nyumba hiyo, utajaribu angalie parking yake, angalie nyumba yenye anaingia. Unajua makanika wengi wanatengeneza magari ya pesa mingi, lakini ile nyumba anaingia jamani, eh, ile nyumba anaishi ndani, nyumba yenye anaishi ndani, hata ile kiti peke yake iko huko, ni ile kiti ya mbao. Haleluya. Amen. Unaona sasa, hapa ndio kwako, eh, hapa ndio kwako. Na gari yako iko paka iko wapi? Iko kwa garage. Yes. Na mlango wenyewe hata kitanda peke yake ukifungua namna hii, kunguni ziko mahali pale. Kunguni ndio zinakaribisha. Na ni makanika. Haleluya. Amen. Kuna watu nasikianga mafundi, pengine na mafundi wa kitanda na mafundi wa viti. Mafundi wa viti anatengeneza kiti ya shilingi 100,000. Lakini kwake ile kiti iko huko, ni ile viti ya kitambo kabisa, ile ya kujikunja hivi, inakunjuliwa. Kitanda unakuta ile ya zamani, ile ya viatu ya nini, ile ya kamba ya nini, kamba ile ilikuwa kamba ya nini, kamba ya kala. Basi inagonga huko msumari, inagonga huku, inagonga huku, inapitanishwa hivi, inapitanishwa hivi. Sasa ukiingia pale unalala hivi, unaenda chini, unaenda juu. Haleluya. Sasa hapo nimeingia Mombasa raha. Bwana sio sana. Na ule mtu anatengeneza viti za hali ya juu sana, lakini ukiangalia kwa nyumba yake hata matresi yenyewe haina nini nguo. Amen. Mimi nilipokuja Nairobi, acha niwaambie story ya kwanza. Nilipokuja Nairobi, nilikaribishwa na mchungaji fulani, na nilikuwa mchezaji wa keyboard na nilikuwa mwimbaji waimbaji, na nikaambiwa kuanzia leo ni mtumishi mahali hapa, utafanya kazi maisha tafadhali sasa. Hmm? Nikajua sasa mimi leo kuanzia leo sifanye kazi, leo ni mtumishi, ni mtumishi. Nikajua maisha ni tambarare tambarare. So baada ya kanisa nikaambiwa Jumapili kuna mtumishi wa Mungu ambaye ametembea hapa na atakuwa pamoja nasi. Nikakaribishwa kwa makofi na shangwe. Jioni ilipofika baada ya ibada nikapatiwa shilingi ngapi? 200. Na nikaambiwa ndugu, kuja.